Niseme kabla sijaanza, nilete salamu kwanza za kiongozi wetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anawasalimia sana watu wa hapa. Pigeni makofi kidogo. Salamu za kiongozi wa nchi zikifika mpaka Doromoni ni nzito, sio bwana? Pili, mbunge wenu Dr. Mwigulu Nchemba nimeongea naye asubuhi ya leo, tulikuwa tuwe naye kwenye ziara hii, lakini ameenda Chato msibani. Rais wetu amefiwa na dada yake na leo ndio mazishi. Kwa hiyo yeye ameenda kumfariji kiongozi wa nchi huko. Sasa nini kimetuleta hapa? Tumetoka kote huko Dar es Salaam, tumetoka Dodoma, tumetoka Lushoto, Tanga. Imekuwaje tumepanda milima na mabonde na kufika hapa Doromoni? Ambacho kimetuleta ni ziwa letu la Kitangiri. Eneo hili na kata hii, kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri, uwepo wake na ustawi wake unategemea uwepo wa ziwa na afya ya ziwa. Na sisi ambao tunashughulika na ustawi na maisha ya watu, na kwa kazi ambazo tumetumwa kuzifanya, hatuwezi kukaa pembeni kama serikali tunapoona mwenendo mbaya wa ziwa, kwa sababu wote mashahidi, kila mwaka miaka 10 iliyopita, kwa wale wazee, Mzee Nchimbi kwa miaka 10 iliyopita ziwa hiki kina chake na afya yake inafanana na sasa hivi? Tofauti kabisa. Tofauti miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita tofauti na miaka 10 iliyopita. Na bila shaka yoyote miaka 10 ijayo itakuwa mibaya zaidi, na miaka 20 ijayo si ajabu ziwa hili lisiwepo kabisa.
Kwa hilo ulilolijia la hili ziwa, tatizo ni kwamba ni kweli kama unavyosema, hili ziwa baada miaka hiyo unayesema mbali ni mbali, Mheshimiwa Waziri, mbali, kwa sababu ule uvuvi wa kufyeka majani yani unaharibu kila kitu.
Ndugu Waziri wa Mazingira, kufa kwa ziwa letu linasababishwa na mito. Kwa hiyo niombe tu ndugu waziri, sijui utatusaidia namna gani. Mito mikubwa kwa mfano Manonga, mto Ndurumo na mto Semi imekuwa ni mito ya kilimo. Hata ukitembelea sasa hivi utakuta sehemu zote za mito wamelima nyanya ndani ya mito kabisa. Sasa mvua inaponyesha inabidi udongo wote ule ubebwe unaingia hapa. Kila mwaka udongo wote ule ubebwe unaingia hapa.
Kikubwa ni kwamba nimesikia sauti yenu kwamba yanayofanyika mbali na hapa yanaathiri ustawi wa hapa. Mtu akipanda nyanya ndani ya mto, akipanda cabbage pembeni, tope linakuja kujaa wapi? Kwa hiyo kuna utayari wenu, lakini pia kuna usimamizi wa sheria kule mto inakopita. Kwa hiyo kazi ya kutengeneza utaratibu wa kuhifadhi ziwa hili ni kubwa kidogo, kwa sababu itahusisha kuita wadau wote ikiwemo serikali za vijiji kule mito inakopita, uwe ni mto Manonga na uwe ni mto mwingine, pamoja na maeneo mengine. Tunapokubali, kwa sababu sisi ni viongozi, tusingependa kuwapa ahadi za uongo kwamba masharti ya uhifadhi mwanzoni ni magumu, lakini manufaa ya uhifadhi ni makubwa sana.